Ujambo ndugu mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Hiki ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Facing Tomorrow Incorporated. Mimi ni Vanile Buda, nyuma ya kamera yupo Sadi Le Pro ambaye anayesababisha unifate kwa ufasaha kabisa. Bwana, hapa leo tupo Makobola. Kama unavyoona bango hili hapa, tupo Makobola leo tumekuja kushindikiza wenzetu wale ambao walikuja ku hii activity ambayo inaitwa Mwalo. Ni mara ya tano sasa watu wanasherekea hiki kitu na wengine wanaomba serikali hichi kitu ambacho kilitokea hapa Makobola kisiendelee kutokea, iwe ndio mara ya mwisho kabisa hichi kitu kutokea. Kwa hiyo nataka kukuomba kaa na sisi mwanzo mwisho, utakwenda kujua mengi zaidi ambayo itakaojiri huku juu kwa hii activity ambayo inaitwa Mwalo. Kwa hiyo sina la ziada na kutakia tu uangaliaji mwema. Naam, ndugu mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, kama nilivyokuambia kuwa tutapanda huku juu na utakwenda kujua mengi zaidi. Nipo na mzee wangu hapa, tutakwenda kuongea naye mawili matatu, atakujuza ye ni nani na kwa nini tupo naye hapa. Basi usiogope, kaa na AC Company utajua mengi zaidi. Jambo mzee.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Tujui kwa majina unaitwa nani?
Ndio, kwa majina ni Wabuchibwa Bwenge Waim, mwenyekiti mstaafu wa Emo ya Mbondo Uvira, pia vile vile katika shirika la Mwalo ninahusika na mambo ya mafundisho na afya.
Naam mzee wangu. Tumewaona hapa mpo wengi mnaendelea kufanya maandalizi hapa. Tungependa watazamaji wetu wajue nini ambacho kinaendelea hapa.
Ndio, kama unavyoona maandalizi hapa tunaandaa sherehe ya kukumbuka ndugu zetu ambao walikufa kikatili kwa hapa Makobola na kando kando zote za Makobola, sababu ukikumbuka ya kwamba watu wameuawa hapa Makobola tariki 31 mwezi wa 12 mwaka wa 1998, na watu wamekufa kwa aina isiyokuwa nzuri ya kupigwa masase, wengine wameunguzwa katika nyumba, na sasa tuko katika kumbukumbu hiyo.
Na leo hii ni mara ya ngapi mnafanya hichi kitu?
Hivi ni mara ya tano tunafanya kitu hichi, na mara nyingi tulikuwa tukikutanana mwezi wa 12, lakini sababu serikali imekubali malalamiko ya Mwalo au ya wanamwalo ya kusema kwamba ni lazima kuwepo na siku moja kwa mwaka ambayo wakongomani wote watashinda na kukaa wakitafakari namna gani ndugu zao wamekufa, na malalamiko yao yote iendee serikali kwa kulipwa na mambo mengine. Serikali imesikia malalamiko hayo ya Mwalo, na ndio maana leo serikali imesema kwamba kila tariki 2 tutakuwa tunashinda na bendera itakuwa nusu mlingoti. Kwanza leo tarehe 1 hadi tarehe 2 bendera itakuwa nusu mlingoti kwa kulia ndugu zetu ambao wamekufa kikatili.
Naam, na mzee wangu, na mara ya kwanza mlipokaa chini mukaunda hichi kitu kuwa muwe na wakumbuka waliopita ambao waliouawa kikatili, nini hasa ambayo ilikuwa mazumuni yenu eza matarajio yenu yaliyofanya mpaka mkaunda hichi kitu?
Ndio matarajio yetu ni kwamba watu ambao wanatuua ndio wa kwanza kulalamika, na sisi ambao tunauawa tunakaa kimya. Tukasema kwamba sio vema, sababu kuna mambo matano ambayo kabisa kama shirika la Mwalo tunadai ili yapate kufanyika. Kwanza ni moja hii ambayo imesikilika, kuwepo na siku ulimwenguni au katika DRC, siku nzima au siku moja ambayo watu watashinda na kukaa kwa ajili ya ndugu ambao wamefariki. Pili, wale ambao wamefanya kitendo hiki cha kuua watu kikatili ni lazima wapite kwenye hukumu. Tatu, zile jamaa ambazo zimepata maafa haya zipate kulipwa na haki ipate kutendeka kwa watu wote. Ni hayo ambayo mambo makubwa kabisa ambayo Mwalo inapigania, na sababu tumeshapata jibu moja, tunaamini ya kwamba majibu mengine yatakuja.
Naam mzee wangu. Mtazamaji wa AC Company TV, kama unavyofuatilia tunazidi kuongea na mzee, tunazidi kujua mengi zaidi. Tunaelekea elekea ukingoni. Mzee, nilitaka tu kuuliza swali nyingine na kitu ambacho labda unaweza ukawaambia ambao wanatusikiliza ujumbe, aidha na ujumbe ambao unaweza ukawapa serikali kuhusiana na hichi kitu ambacho kilichojitokeza hapo awali wa ndugu zetu ambao waliuawa kikatili zaidi. Ujumbe gani aidha mchango gani ambao unaweza ukaambia serikali na wanaotutizama kwa jumla?
Ndio ujumbe ambao ninaweza kuwapelekea watu ni kwamba Sisi kama binadamu hatutaki tena mambo kama haya yapate kufanyika tena katika maeneo yetu. Katika Kongo mzima hatutaki kabisa mambo kama haya tena yafanyike, na tunaomba serikali ifanye kazi yake. Ile tunayolalamika iwe justice transitionnelle, tunahitaji kabisa iwe kwa ajili ya Kongo, ili wale wote ambao wamefanya vitendo visiokuwa vya sawa, wameuana isiyokuwa ya halali, wapate kupita kwenye mahakama na waadhibiwe kisheria. Pamoja na hiyo, sisi kama vile Mwalo tunatumika kwa michango ya watu, na tunaomba watu wote kwa wanatushiriki kuleta ile michango yao kidogo kidogo, ili yale yote ambayo tunayoyaandaa na tunayotetea ipate kufanyika, sababu hatutaweza kupeleka procès La Haye wakati hatuna pesa. Hatutaweza kusema kwamba serikali ikubali hiki na kile wakati hatusukume watu kwenda kuona vitengo vikubwa vikubwa vya serikali, na yote hiyo inaomba pesa, na ndio maana tunaomba watu wao wanatushiriki wakati tunawajia kwa kuomba pesa kwa haya maandalizi, wawe tayari kutusaidia ili malalamiko yetu yaendelee kuwa mbele.
Naam, mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, nadhani kuwa umetosheka na majibu ya mzee. Na kingine ambacho umesikia ni kwamba wanahitaji support yenu wewe ambao unatazama AC Company TV, support yako ni ya muhimu zaidi. Na nimalizie tu kusema kuwa usikose kushare, kulike na kucomment. Na pia bado nitakwenda kukujuza mengi na mengi kama nilivyokuambia kuwa AC Company hatunaga show mbovu. Na mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, kama unavyoona mazingira hii hapa, utakwenda kujua mengi kuhusiana na hii mazingira ambayo tumo, na utakwenda kujua mengi sana kuhusiana na mtu ambaye unayemuona mbele yako. Atakwenda kujitambulisha na utakwenda kuongea naye, utakwenda kufahamu mengi zaidi. Jambo.
Jambo sana bwana mpasha habari.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Mimi ni ndugu Kabindola Mulumba Samuel, ninakuwa kiongozi wa shirika Mwalo.
Kabla tujaenda mbali zaidi, Mwalo maana yake nini?
Mwalo ni mkusanyiko ya watu kwenye moto, ukumbi wa moto wakilia ndugu zao.
Na je, hapa ambapo tupo watazamaji wangependa wafahamu ni sehemu gani na kwa nini tupo hapa?
Hapa ni mjini Makobola. Na Makobola jinsi unavyoelewa wanampasha habari, watu zaidi ya 1428 waliweza fariki hapa mjini Makobola. Walichomwa nyumbani mwao, wengine wakachomwa visu, wengine wakapigwa masasi kiolela, na watu walifariki kinyama. Sasa ile kitendo ya ubebero ambayo iliweza fika, sisi tukasema inaomba tuipinge. Na ndio maana tunakuja hapa kukuja kulia ndugu zetu mezosi na kukumbuka wale wa ndugu ambao waliweza fariki katika kitendo ya kibebero na kitendo ya kinyama.
Naam, leo ni tarehe 1, tunaona maandalizi bado inaendelea ya hii sherehe ya Mwalo, na kesho ndo naona kuwa kesho ndo itakuwa rasmi. Na una ujumbe gani hasa kuhusiana na siku ya kesho?
Bo, siku ya kesho itakuwa ni vuta nikuvute. Ni watu wote ambao walioalikwa kukuja kulia ndugu zetu. Yaani tulisema kazi siwe. Na mtu yoyote mwata kwa kitembea amevaa shati yake ya nyeusi. Ila leo jioni tutakuwa tukilala kwenye hapa makaburini hapa kwenye waliua ndugu zetu. Tutakuwa hapa kila mtu na mshumaa mkononi na akivaa nguo yake ya nyeusi tukilia ndugu zetu. Ndio maana umeona hapa, umeona misalaba yote ni watu ambao waliweza fariki. Hiyo ni titre symbolique ambayo tunaonesha watu ambao waliweza fariki. Na ukiangalia hapa kuna kwa watu na mafosi 10 ambazo zinakuwa pale. Ni watu ambao waliweza uawa, na hapo tunakuja tukisema tukuje tulie ndugu zetu. Na kesho watu waje tulie ndugu zetu na tuoneshe ulimwengu mzima kama tuliweza kuwa wa victime wa mauaji.
Na tofauti tu na kulia, mengine ambayo mnayapanga labda ni yapi?
Hapo tumeyapanga, tunakuwa na agenda. Na hapo tunakuwa na mafunzo ambayo tutawapatia watu. Tutapenda kuambia nini, tuko wapi na ile ambao wanasema justice transitionnelle. Tutauliza wengine watu, tutaambia watu juu ya mekanisme ya mareparation ya ba victime, namna gani inafanyika kwa kuweza kufikia kurepare mtu, kumtunza vidonda, kumtibu vidonda ile ya mauaji ambayo iliweza pita.
Kutakuwa na mafundisho mengine kuwaambia watu ni tuko wapi sasa kwa leo na yale mambo ambayo tunakuwa tukigombania. Mais aussi tunafundisha watoto, tukiwafundisha watoto na generation ambayo tunakuwa na generation future kwa kuweza kubarrer route, kuzibia hii vitendo ya mauaji wala ya ubeberu isitokee tena. Tunapenda ni amani uendelee kudumu. Hiyo ni mafundisho ambayo tunakuwa tukiwaambia watu, na tunakuwa nasema tena inaomba Tribunal Penal International ikuje kufanya kazi yake, watupatie ikuwe installé Mkongo ili tuweze kusanctionner wale wa bureau ambao waliweza wa ndugu zetu.
Naam, tunaelekea ukingoni, na ni ujumbe gani ambao unaweza ukaupeleka kwa serikali aidha kwa raia ambao tupo kwa sasa, aidha wa raia ambao wanatutizama kwa sasa?
Ya, serikali tunapiga kwanza mkono wa shukurani ya pongezi kwa kuweza kutukubalia siku ya pili, siku mbili, tariki 2 mwezi wa 8 kukuwa kama vile journée nationale ya ba victime wala ya génocide, ndio wanaita Genocost. Alors sisi tunakuwa tukipigania, tunasema tulianza gombana tangu 2019 tukigombana tupate hiyo sikukuu na tunaipata. Ni hapo déjà ni paa kubwa ambayo tumeifanya, na hapo tunakuwa tumegombania tena ingine watu wakuwe réparés. Na ndio maana tunaalika watu wakuje kwa wingi ili tulalamike na dunia mzima itambue kama tuliweza uawa. Wale ambao waliweza tuua wanaendelea kusema kama sisi tuliwaua, lakini ni wao ambao waliotuua na wanapenda kutuonesha kama kutuingiza maneno mu mifuko, waseme wao waliuawa, na japo ni uongo. Ni japo ni uongo. Unakumbuka kwenye watu 1428 wanafariki. Ni mjini mzima. Mais Kongo mzima ni 10 millions d'habitants. Watu ile 10 millions d'habitants ni watu wengi sana. Watu wengi ni nchi zingine za Afrika ambao tunakufa kinyama, na tukisema tangu hiyo wakati mpaka leo hiyo 10 millions ingekuwa kizala hata mtu moja moja, kama tuko hata ma 20 millions d'habitants.
Naam, asante mpendwa mtazamaji wa AC Company TV. Kama unavyoona hapa tupo makaburini na leo ni siku ya kwanza, kesho ndio itakuwa siku ya pili. Basi baki na sisi, utakwenda kujua mengi na mengi ambayo yataendelea kwenye hii maandalizi ya mwalo. Basi mimi nakuomba tu ulike, ushare na ucomment pia. Asante. Na mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, na leo ni siku ya kwanza kama nilivyokuambia, na hapa tupo uwanjani kama unavyoona maandalizi yanaendelea hapa, wanaendelea kuandaandaa vitu hapa. Kwa hiyo kesho ndo tutakujuza habari zote ambazo zilizoendelea, lakini leo ni bado ni maandalizi andalizi tu. Usijali, kama nilivyokuambia kuwa AC hatunaga mbambamba, hatunaga papara, utapata habari za uhakika, habari za ukweli. Kama unavyoona, jo kameramani niwaonyeshe huku ambako wanafanya kazi hapa, wanafanya maandalizi andalizi huku. Kama unavyoona ndugu mpendwa mtazamaji, watu wako hapa wanafanya maandalizi andalizi hapa. Kwa hiyo kesho ndo sherehe yenyewe na kesho ndo tutakumbuka wale ambao waliokuuawa kikatili hapa Makobola na kando kando ya Makobola. Kama unavyoona wako hapa wanafanya maandalizi ya siku ya leo. Maandalizi inaendelea, kwa hiyo kaa tu na sisi pamoja ili mradi upate mengi zaidi, unufaike na channel yako ya AC Company TV. Chaguo la wengi. Unajua tunaga pambamba, tunaga papara, tunaga kwere. Kwa hiyo sina la ziada, tukutane siku ya kesho, utakwenda kujua mengi zaidi. Basi nikutakie chao.